Mimi kwa majina naitwa Mahmudu Juma Mkoko, ni mzaliwa wa Nguruka katika kata ya Nguruka, kijiji cha Nguruka. Niko hapa kwa lengo la kuombea kura viongozi wangu, lakini pia na kujiombea kura mimi mwenyewe. Lakini kabla sijaenda kuomba kura, ndugu zangu, mimi mpaka kusimama hapa nimekutana na vikwazo vingi, na katika vikwazo nilivyokutana navyo, nilikutana na ndugu mmoja anaitwa Tampela. Tampela mimi aliniambia, bwana mdogo, huwezi kugombea kwa sababu una umri mdogo. Nikamwambia sawa, wewe umesema, lakini tume imenipitisha na imethibitisha kuwa mgombea rasmi kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF. Nikawa nimemuuliza bwana Tampela, katika chama chako ulikuwa ni mgombea wa diwani katika kata ya Nguruka kupitia tiketi ya CCM. Laiti kama udiwani ungekuwa ni umri, wewe na bwana Mawazo ni mkubwa kuliko yeye, kwa nini hukupewa wewe? Nikamwambia udiwani ni hoja, wewe njoo kwenye mkutano wa kwangu mimi usikilize hoja, usikilize mawe, na mwisho wa siku unichague mimi. Simuoni hapa, lakini ningependa sana awepo ili asikie madude. Ndugu zangu, mimi nitaongea kwa ufupi, lakini nitaanza na CCM. Ndugu zangu, wananchi wa Nguruka, Watanzania wanyonge, wananchi masikini tulioonewa kwa muda mrefu, ninayo imani kwamba dhambi iliyofanywa na CCM Mwenyezi Mungu atakuja awaadhibu. Imani hiyo ninayo, lakini pia nina jambo la kuzungumza. Laiti kama uongozi uliokuwepo madarakani tukiwarudisha tena madarakani, ni sawasawa na kuchukua ng'ombe unampeleka kwenye shamba la mpunga unamwambia akulimie. Kwa hiyo hatutopata chochote, hatutopata chochote. Na kwa bahati mbaya sisi sasa tumekuwa ni kama maadui wa CCM, lakini hata waliogundua umeme waliweka kitu hasi, baadaye wakawekwa na chanya. Ikikaa hasi peke yake umeme hauwezi ukawaka. Lakini pia wakiwapo CCM peke yao maendeleo hatutapata. Ni lazima kuwa kuna CCM, lakini pia ni lazima kuwa kuna vyama vingine. Kwa niamini tarehe 28 ya mwezi wa 10 mapema sana nampiga mtu hapa. Asubuhi sana nampiga mtu hapa. Yaani ninaamini asubuhi na mapema mtu anakufa. Yaani anakufa mtu asubuhi hapa. Asubuhi wazee, asubuhi. Asubuhi sana. Ndugu zangu, naomba nizungumze maneno ya kuwatoa hofu waliokuwa wanasema kwamba huyu ni bwana mdogo hataweza. Sasa majibu yake ni haya: nimejitoa kwa ajili ya wananchi wa Nguruka kwa kuwatetea, na niko imara, niko ngangari, siogopi mabavu ya mtu, chama anachotoka yeye wala umri wa mtu, siogopi. Niko tayari kupoteza hata maisha kwa ajili ya wananchi wa Nguruka. Ndugu zangu, kwa ufupi, naweza nikasema kwa Nguruka ni kama tumepata bahati ya kupata diwani ambaye kwa rika zote ukimweka anakaa. Kwa rika zote ukiniweka mimi nakaa. Nikienda kwa vijana wenzangu mimi naenda kama rafiki yao. Kwa changamoto za vijana nitazimaliza, kwa sababu wao wananiletea kwamba bana kuna moja mbili tatu. Sisi tuna misemo yetu vijana kwa kaja bana, diwani unazingua. Mimi nakuelewa na nalifanyia kazi swala hilo. Lakini pia kwa upande wa wazee na mama zangu, mimi nikiwa diwani wa kata ya Nguruka hapa, ni lazima mtanita kama mtoto wenu, kama mjukuu wenu, kwamba bwana mdogo, Njoo hapa, umekosea, inatakiwa twende hivi. Lakini leo atakuwa mtu mwenye umri wa miaka 60, 70. Mimi kijana ni vigumu kumfikia na kumwelekeza na kumwelezea kero zinazopatikana katika kata ya Nguruka. Ni kijana ambaye kwa rika zote nafika vizuri, yaani popote natakapoeleka mimi nipo. Kwa ninaamini tarehe 28 saa 12 asubuhi lazima nipigiwe simu kwamba bana, njoo tayari tumtangaze. Ninaamini itakuwa hivyo, lakini pia itapendeza sana kama Profesa Ibrahim Lipumba atapata kura za kutosha katika kata yangu ya Nguruka, na ninaamini atafanya vizuri. Lakini pia ndugu yangu mwana serikali, huyu ndio mwana serikali yake, akiingia serikalini inakuwa serikali kweli, kwa sababu yeye amekuwa serikali kabla hajaingia serikalini. Akiingia serikalini ndio anaitwa nani? Leteni doza hilo. Hiyo ni doza. Hiyo ni doza. Ili tusaidiane kupambana na kero na kutatua matatizo ya wananchi wa Nguruka. Ndugu zangu, tuna ziara kimkoa. Kwa haya machache niliongea, asanteni sana.
Mahmud mmemwona? Kwanza kijana, sawa sawa, alafu mitozi, si ndio? Alafu kapiga mudo. Anasema mlango wa ofisi yake utakuwa wazi, lakini sisi tunaweka watumishi, sawa sawa. Sisi hatuweki mabwana, si ndio? Amesema kwa wazee watakuwa wazee wake, lakini vijana watakuwa wanapiga stori, oya unazingua pale, au sio jamani? Lazima kwenye serikali tuweke watu ambao lugha zetu tunazungumza zinaoana, sawa sawa jamani. Tumchagueni kijana Mahmud Juma akawe diwani wa kata yetu ya Nguruka. Asanteni sana. Vijana mmenifurahisha sana, nimependa sana uvumilivu wenu mliouonesha ni wa hali ya juu sana. Timu ikiwa juu, Profesa Lipumba anakuja jirani serikali, alafu anamaliza Mahmud Juma. Hiyo manake mmepata defense, mmepata midfield kisheti, yani midfield kisheti hatari, yani ule chama hapa anasubiri. Umeona bana, alafu kule mbele tunapata mtu wa kupiga mashuti. Sasa ndugu zangu, twende tukafanye maamuzi ya busara siku ya tarehe 28. Hakuna kuogopa, mkono wako siku hiyo ndio utakuwa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Nenda kakae, tafakari, muombe Mungu atupe busara, twende tukaamue kwa busara ili tupate viongozi watakaotuheshimu katika taifa letu.